Habari ya Jumatatu, mtazamaji wa JUVYO ya idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Nikukaribishe tuo wote ni kupitishe katika habari mbalimbali tulizokuandalia kwa siku ya leo. Mimi ni Adelina John Bosco. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza kutofanyika kwa maadhimisho ya sherehe ya miaka 61 ya uhuru Tanzania bara kwa mwaka huu Disemba 9 mwaka 2022 na badala yake kufanyika kwa midahalo na makongamano katika wilaya zote nchini, huku fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe hiyo zikielekezwa katika ujenzi wa mabweni katika shule za msingi 8 kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ameamua kwa fedha zote shilingi milioni 960 ambazo ilikuwa zimetengwa na wizara kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe za uhuru kwa mwaka huu 2022 zipelekwe Ofisi ya Rais TAMISEMI na zitumike kujenga mabweni katika shule 8 za msingi za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ndugu wananchi, hii ikiwa ni dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwajali na kuwajengea mazingira rafiki watu wenye mahitaji maalum hapa nchini. Hili ni jambo kubwa la kishujaa na la kupongezwa sana na wananchi wote wa Tanzania.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi anayesimamia sekta ya uchukuzi Gabriel Migire amesema bandari kavu ya Kwala mkoani Pwani itaanza kutumika ifikapo Januari 2023 na itasaidia kupunguza msongamano na mizigo ya magari makubwa katika bandari ya Dar es Salaam.
Na eneo la kwanza ambalo serikali inaongelea kwa macho yote na kwa nguvu zote ni bandari kavu ya Kwala. Na mimi nataka kutoa wito kwamba wadau wote waanze kujipanga kwa sababu Januari ndio hiyo inafika. Tunataka bandari kavu ianze kutoa huduma. Na bandari kavu ni sehemu ya bandari ya Dar es Salaam. Huduma zote za kule zinatakiwa ziwe zinapatikana hapa. Wadau wote wa kule wanatakiwa kwa sehemu fulani wawepo hapa.
Ni kazi ambazo zimefanyika ni kubwa, kwa maana kwamba eneo la kupaki makontena limekamilika kwa 98%. Maeneo ambayo yamebaki ni machache, kwa maana kwamba mitaro na kuweka vigae tu vya juu, kwa maana kwamba paving blocks.
Kwa upande wake, Mhandisi Jacobo Mambo anayesimamia ujenzi wa barabara kutoka Vigwaza inayounganisha bandari kavu ya Kwala amesema ujenzi wa barabara hiyo umefikia zaidi ya 90% na unatarajia kukamilika mnamo mwezi huu wa Disemba.
Kazi zingine ambazo wanaendelea kuzifanya ndogo ndogo kama protection works kwenye madaraja, kujenga curbstone pamoja na kujenga bus bay pamoja na lorry parking. Hivyo mradi unatarajiwa kuisha tarehe 7 mwezi wa 12 2022.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya wameondoa changamoto ya ajira hasa kwa akina mama na vijana kwa kuwajengea miradi inayoongeza thamani kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda mkoani Mbeya na Songwe.
Ukienda wilaya ya Mbeya unakutana na kiwanda kikubwa cha kuchakata mboga mboga na matunda ambacho kina uwezo wa kuwahudumia kina mama zaidi ya 300 kwa wakati mmoja. Na ile ni Industrial Park ambayo imejengwa na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi ule ni mradi ambao unaenda kujibu kilio cha kina mama ambao walikuwa na changamoto kubwa ya sehemu ya kusindika mazao ya mboga mboga na matunda na kupata nembo ya TBS. Kwa maana yake ni nini? Maana yake tunakwenda kuondoa changamoto ya ajira mtaani hasa kwa kina mama na vijana. Lakini jambo lingine ni kwamba tunakwenda kutengeneza bidhaa bora kabisa ambayo inatokea kwenye kiwanda kizuri kabisa pale jijini Mbeya. Lakini sambamba na hilo, tayari wenzetu wa AgriConnect wametengeneza kitu kinachoitwa masoko katika halmashauri ya Busokelo, Na halmashauri ya wilaya ya Rungwe, kwa sababu masoko haya yote mawili yako vizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunauza bidhaa zetu katika mazingira rafiki ambayo yametokana kwenye viwanda hivi vidogo vidogo ambavyo vimejengwa na kiwanda kikubwa ambacho kilichoko jijini Mbeya.
Mtazamaji wa JUVYO ya idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali, ni kushukuru kwa kuitazama JUVYO. Mimi ni Adelina John Bosco kwa niaba ya wenzangu waliofanikisha kipindi hiki. Tukutane tena siku nyingine.